Kama ambavyo umekuwa ukisikia vipindi vyetu, tumekuwa na watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakifanya kazi na Dida kwa muda mrefu, na kupitia vipindi vyetu vyote umeweza kusikia dondoo.
Yeah.
Hata kwenye kipindi cha Sports Arena umeweza kusikia Dida alikuwa ni shabiki hasa kindakindaki wa klabu ya Yanga. Yaani Yanga ilikuwa ikicheza au ilikuwa ni wiki ambayo Yanga inacheza, basi Dida hafichi mapenzi yake kwa klabu ya Yanga, na hata ikifungwa alikuwa hafichi, labda kwa sababu eti imefungwa ndo hatojionesha.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Ishinde isishinde, Dida utamuona hapo, atavaa jezi, atashiriki katika kampeni zote za kuitetea klabu yake, atashiriki kwenye tambo na hata kwenye kipindi atakuja, ikibidi hata kuvunja utaratibu kwenye kipindi.
Kabisa. Kabisa. Mm. Na atavaa jezi na kila kitu.
Yeah.
Exactly. Hata katika msiba pale nyumbani, tuliona msemaji wa Yanga alikuwepo pale, Ally Kamwe, lakini pia makaburini pale, kwenye siku ya mazishi alikuwepo pia rais wa Yanga, Engineer Hersi. Kwa hivyo yeah, alikuwa ni shabiki wa Yanga na Yanga wameonyesha pia support yao, na kuguswa pia katika kipindi hiki.
Yeah.